Ni swala la muda, usichoke kuhesabu hatua zako. Panya na kobe ni wanyama wanaoishi porini, na kila mmoja wao ana sifa na tabia zake huko porini. Panya anarukaruka na kukimbia kwa kasi sana, lakini muda wake wa kuishi ni mfupi. Kobe ni mpole, anatembea taratibu, hana makuu porini, lakini muda wake wa kuishi ni mrefu sana. Tabia na sifa za sayansi za wanyama hao wawili inaweza kutufundisha kitu juu ya maisha yetu. Ni kweli sote tunahitaji kufanikiwa, lakini hatuwezi kufanikiwa tukiwa na tamaa ya kupata pesa kwa haraka na kupata mali kwa njia ambazo zinaweza kugharimu maisha yetu. Tuweni wavumilivu kama kobe. Sio tukifeli mara moja tunakata tamaa na kuona maisha hayafai kitu. Tambua kuwa kufeli mara moja haikuzuii kufikia ndoto zako, kwani haraka haraka haina baraka, hata wahenga walisema. Weka malengo makubwa, lakini anza kidogo kidogo kama mwendo wa kobe, ili mafanikio yako wajifurahia mpaka vitukuu. Soma historia za watu waliofanikiwa, utagundua kuwa walianza taratibu na maisha ya chini sana, lakini walitambua nguvu ya kiberiti inayoweza kuchoma msitu mkubwa kama vile msitu wa Amazon. Hicho kidogo ulichonacho kinafaa sana kuliko kikubwa usichokuwa nacho. Usikurupuke kama panya ambaye kuishi kwake ni muda mfupi sana. Jiamini kama kobe, hata kama unapitia maisha magumu kwa sasa, kesho yako haitakuwa kama leo. Jifunze kuwa mvumilivu, wala usiyumbishe na mwendo wako. Kwa kutazama miendo ya mwingine itakugharimu sana. Fukuzia ndoto yako hata kama haikupi faida na matokeo leo. Vumilia, maana muda ukifika wa kutimiza ndoto yako ukukute ukiwa eneo la ndoto yako. Na kutakia tafakari njema, siku njema yenye baraka tele.